So kinywa ni shamba, unachopanda kwa maneno ndicho utakachovuna kwenye maisha yako. Ndugu zangu, kwa nini iko hivyo? Kwa sababu maneno
Njiani
huunda mawazo,
ahadi zinaonekana
mawazo ndiyo yanaumba tabia, tabia ndiyo inaumba maisha yako.
zinanipa hisia, bali
Tarudia, maneno ndiyo yanayoumba mawazo. Namna unavyofikiri yanatokana na maneno unayotamka asubuhi mpaka jioni. Hayo mawazo ndiyo yatatengeneza karakta, tabia yako, na tabia ndiyo itatengeneza maisha yako. Ukitaka ubadilishe maisha yako, angalia unachoongea juu ya maisha yako asubuhi mpaka jioni.
Tout est possible,
Na nilisema kwa wale ambao hawakuwepo, huwezi kutamka maneno wakati mambo ni mazuri. Huo sio unabii. Unabii ni kutamka maneno wakati mambo ni mabaya bado.
Nyamazisha mashaka na kusema bado nakuamini Bwana.
Unaendelea kujitamkia, kujitolea unabii. Kwa hiyo maneno sio maneno tu, ndugu zangu.
Nako
Maneno ni mbegu zinazopanda mustakabali wa maisha yetu.
alimgeukia na
Narudia tena, maneno unayotamka sio maneno tu.
kufika, nitasimama
Wewe mtu wa Mungu, kama hujampa Yesu maisha, hili somo halikuhusu. Kama ni mwana wa Mungu, maneno yako sio maneno, maneno ni mbegu. Ni si kama niliwaambia hapa, Yesu amejiita neno.
toi mon Dieu vivant,
Hajajiita nabii, hajajiita, ameita neno. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
nyota si.